Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunakuomba kwa moyo mnyenyekevu kabisa bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, basi tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na baada ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo ilikuwa ikitimua vumbi katika weekend hii Jumapili ya tarehe 26 Februari mwaka 23, ambapo vilabu vingi vilikuwa madimbani kuhakikisha wanatetea pointi tatu muhimu, wengine wakizitafuta pointi tatu muhimu katika viwanja vya nyumbani, wengine wakiwa katika dimba za ugenini. Kikosi cha Yanga kilikuwa nchini Mali kwa ajili ya kutafuta pointi tatu dhidi ya FC Bamako, mchezo ambao ulitamatika kwa thuruhu ya 1-1, ambapo kikosi cha Yanga kilipata bao la kuongoza dakika 60, dakika 90 kikosi cha FC Bamako kikapata nafasi ya kurejesha goli hilo na mchezo kutamatika kwa bao 1-1. Kikosi cha Yanga tayari kimerudi Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa kwanza wa Azam Confederation Cup ambao unatarajiwa kupigwa Machi 3 mwaka huu katika dimba la Azam Complex baada ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kufungwa. Tayari kikosi cha Yanga kimetuma barua katika timu ya Azam na management ya Azam kiujumla kuomba kutumia uwanja huo kwa ajili ya mchezo wao wa kwanza wa Azam Confederation Cup ambao unatarajiwa kutumika Machi 3 katika mchezo huo wa kwanza, ambapo Yanga atakuwa akimkaribisha Tanzania Prison kwenye mchezo huo wa Azam Federation Cup. Kikosi cha Yanga tayari kimeweza kuwasili kutoka katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, tayari kimeingia katika ligi za ndani. Profesa Nasir Nabi amezungumza kusema kwamba rotation ya wachezaji ni kubwa sana katika kikosi cha Yanga, kwa maana michuano iliyo mbele yao, lakini pia mashindano yaliyo mbele yao ni makubwa na ni mengi. Kwa hiyo inambidi yeye kama kocha kujua ni namna gani ya kurotate kikosi chake au namna gani ya kupangilia kikosi chake kusudi wasije wakajikuta wanatumia wachezaji wale wale kila mechi na kupata uchovu zaidi na wakashindwa kupata matokeo mazuri katika mechi ambazo zinahitaji energy kubwa. Kwa hiyo amezungumza na kusema kwamba anachoshukuru wachezaji wote wako fit katika mazoezi na wanaendelea kufanya vizuri, lakini pia amezungumza kusema kwamba ataangalia wachezaji ambao watatafsiri falsafa yake kuelekea mchezo huo, kwa maana amezungumza na kusema kwamba anapanga kikosi kulingana na mpinzani ambaye yuko mbele. Kwa hiyo amezungumza na kuweka wazi namna gani kikosi cha Yanga kipo na utimamu wa hali ya juu kuelekea mchezo huu ambao unatarajiwa kupigwa Machi 3 katika dimba la Azam Complex. Cedric Kaze amekazia na kusema kwamba anashukuru kwa taarifa kutoka kwa dokta, mpaka sasa hamna mchezaji wa klabu ya Yanga ambaye ameendelea kuwa nje zaidi, licha ya kuwa Khalid Aucho alipata michubuko midogo katika mchezo dhidi ya FC Bamako, lakini dokta amethibitisha na kusema kwamba ni michubuko tu ya kawaida ambayo haiwezi kumfanya akose mchezo wowote wa either NBC Premier League, Azam Federation au ligi ya mabingwa kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika ambayo inakuwa ikitimua vumbi katika viwanja mbalimbali. Kwa hiyo ameweka wazi kwamba maandalizi ya mchezo wao wa kwanza wa Azam Federation basi huko ni mazuri kuelekea mchezo huo ambao utapigwa Machi 3 katika uwanja wa Azam Complex. Lakini pia Mwamnyeto kama captain amezungumza namna gani kikosi kipo na hali morali, lakini pia namna gani wanaendelea na mazoezi kusudi kujiweka fiti na michuano hii ya Azam Federation. Maana amesema wanahitaji kuhakikisha wanatetea vikombe ambavyo vilipotea zamani, wanahitaji kuhakikisha wanaendelea kuweka furaha kwa wananchi, kwa maana bado wana deni kubwa mbele ya mioyo ya mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga kuelekea michuano hii ambayo wanakuwa wakishiriki. Ameweka wazi morali ya wachezaji kuelekea mchezo wao wa kwanza kwenye mwezi huu Machi, lakini pia amezungumza na kusema kwamba ligi ya mashindano ya Azam Federation sio mashindano madogo, na kwa maana Tanzania Prison sio timu ambayo iko chini, lakini pia amezungumza na kusema kwamba wanahitaji kikubwa kuchukua pointi tatu kusudi kuendelea kuwa kwenye nafasi nzuri, haijalishi ni mashindano gani, lakini wao kilicho mbele sasa hivi ni kuhakikisha kila mechi wanashinda kusudi kuendelea kupunguza deni kwa na mashabiki na wapenzi kutoka kwa wachezaji, lakini pia kuitia nguvu uongozi na benchi zima la ufundi kuendelea kuwa na nia ya kuendesha kuwapatia vitu vingi ambavyo wanaamini vitakuwa vinawasaidia. Ameweka wazi namna gani wako na mifumo mingi, lakini pia msemaji mkuu amezungumza na kusema kwamba mchezo wanaoangalia ni mchezo wa shirikisho, licha ya kuwa mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison wa Azam Federation bado wanahitaji kuhakikisha wanapata pointi tatu, kwa maana kushinda katika huo mchezo itakuwa ni kipimo na morali kubwa kuelekea mchezo mwingine ambao unakuja ambao utakuwa ni wa upande wa CAF. Kwa maana amezungumza na kusema kwamba ukiangalia ratiba ya michezo yetu katika mwezi wa tatu utagundua tarehe 3 tutakuwa na mchezo, lakini pia tarehe 8 tutakuwa na mchezo mwingine. Kwa hiyo tunahitaji kuhakikisha tunashinda michezo hii kusudi tuendelee kuwa na morali kubwa ambayo itaendelea kutupatia nafasi ya kufanya vizuri, lakini pia kuamini kikosi chetu kwamba kina uwezo wa kufanya vizuri katika michuano hii na katika ligi yoyote. Kwa hiyo ameweka wazi namna gani kikosi cha Yanga mpaka sasa Kipo fiti na mazoezi yanaendelea kama kawaida, maana ukishuhudia namna gani wachezaji wanaendelea kujitoa, basi utagundua kwamba kikosi cha Yanga bado kiko na wakati wa saa na wakati mzuri wa kufanya mazoezi kila siku kusudi kuhakikisha wanapata kilicho bora. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunakuomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi na bado kabisa hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, basi nikukumbusha na kukuomba, naomba ubonyeze neno hilo, lakini pia usiache kuturn on alama ya notification kusudi uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli hii pendwa ya kimichezo ambayo itakuwa ikikutetea habari zako kila siku zenye uhakika na udadavuzi na uchambuzi wa michezo ya kila siku. Utakuwa nami siku zote mwanzo mpaka mwisho. Ngoso Brand. Sina la ziada tena, nikutakia wakati mwema kabisa wa vipindi vingine vinavyoendelea katika chaneli yetu pendwa hii ya Arena Sport.